هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى؟
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam tasliman kathira. Ndugu zangu, wapenzi wangu, tuko na maisha ya furaha na darsi yetu ya Alhaji namba 2 part 2. Na tuko na Al-Am Rashid na mkewe wanataka kwenda Alhaj, na tunataka kuona na tufahamu na sie pia tupate na ilmu. Alhaj, subhanallah, Alhaji katika ibada yani inaathir katika nafsi ya Muislamu na nafsi ya Waislamu wote. Allah subhanahu wa ta'ala kasema, waadhin fi nnasi bilhaji yatuka rijalan wa ala kulli dhamirin yatina min kulli fajjin amiq liyashhadu manafia lahum. Subhanallah, watapata manfaa, manfaa ya dini, manfaa ya duniani, manfaa ya mmoja na manfaa ya watu wengi. Alhaj jihadi, jihadi ya mwili, na inamfundisha bani Adam asubiri, na inamfundisha pia kuvumilia matabu na joto, na inakufundisha pia vipi uwe una discipline na uende katika khati moja na njia moja, na inakufundisha pia kutadhia. Yani ulikuwa una raha katika nyumbani kwako, uko na family, uko na marafiki, sasa yote hamna. Sayyidina Abi Umama radhiallahu an, inno mwanaume kaja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akauliza kuhusu safari, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia safari ya umma yangu jihadi katika sabili ya Rabbil Alamin. Na katika hadithi nyingine inno Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kasema alhaju jihad, yani alhaj jihad. Haji inafundisha akili vipi usalimishe kwa amri ya Rabbil Alamin, vipi usikilize maneno yake subhanahu wa ta'ala, na vipi uende katika amri ya Rabbil Alamin bila kukataa. Subhanallah, manake kila ukifanya ile rukni na ile amali zote za haji unajipa mazoezi kwa taa. Subhanallah, taa bila kuuliza kwa nini hivi, kwa nini Allah katuambia hivi. Unaenda katika ile ile njia ya Rabbil Alamin kwa kwambia. Kwa hiyo unatoka kutoka Makka unaenda Mina, unaenda Arafat, unaenda Muzdalifa, unakaa, unaenda, unaweka khema. Subhanallah, unawacha salati al-maghrib pale time uko Arafat, hauwezi kuisali unawe uko Arafat, lazima uisali katika Muzdalifa uichanganye na Isha. Hii yote nini inakufundisha? Inakufundisha taa, inakufundisha usikilize maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Pia inakufundisha wewe abd, abd liman? Lillah subhanahu wa ta'ala. Na inakufundisha ujisalimishe amri yako yote li Rabbil alamin. Ndio hivi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anasema labbaika hajjan haqqan ta'abudan wa riqa, yani labbaik, naitikia ya Rabbil alamin kuhiji, na mimi abd kwako ya Allah. Na alhaj subhanallah katika dini yetu hasa kwa mwanamke inakuwa katika hadithi ya Sayyida Aisha radhiallahu anha anasema kama kamomba ruhusa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anataka kufanya jihad, fa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia jihadi yenu haj. Na pia hadithi nyingine ya Sayyida Aisha anasema namuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hal wanawake wajahid? Akamwambia naam, na jihadi yao sio kupigana, walakin jihadi yao haji na umra. Kwa hiyo unaenda kuhiji, labda itakuwa hii ndo safari moja katika umri yako yote, na hii safari ndo safari ya umri yote. Subhanallah. Tutaanza alan kufahamu maana ya alhaj. Kwanza Tunaanza katika al-ihram. Al-ihram rukun, na nikisema rukun yani haifai haji bila hiyo. Na al-ihram, kuingia katika al-ihram inakuwa katika kitu inaitwa miqat. Tukisikia miqat, miqat yani pahali. Pahali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sunna yetu inatuambia hizi pahali kila mahujaji wanatoka katika dunia nzima, kabla kuingia Makka lazima wapite katika zile pahali na wafanye pale katika hili pahali al-ihram. Mithal Dhul Hulaifa au Abar Ali wa watu wa ahli al-Madina al-Munawwara, wakitaka kuhiji lazima watapita pahali inaitwa Dhul Hulaifa au Abar Ali, wanapita pale wanafanya ihram yao. Al-Juhfa au Rabigh wanakuja ya watu ahli Sham na watu wa Egypt na watu wa Morocco al-Maghrib, na Yalamlam pahali hii ya watu ahli Yaman, na Qarn al-Manazil ya watu ya ahli Najd, na Dhul Irq ya watu ya Iraq, na wale wanatoka upande wa Iraq wa Iran na Khurasan na ile. Kwa hiyo na kila mtu anatoka upande zile atapitia ile njia anafanya pale ihram. Ndio hii pahali lazima, haifai uipite zile pahali bila kufanya ihram kama unaenda swa haj au umra. Kisha nakuja maana nini al-ihram? Al-ihram ndo manake nia ya kuingia kwa al-hajj au nia kuingia al-umra, na inakuwa kwa aina tatu katika al-hajj. Unaweza kufanya ihram kwa aina tatu. Mwenyewe utakuwa unajua mimi kitu gani nitaifanya haji yangu, kwa sababu haji aina tatu. Haji ya kwanza inaitwa ifrad. Ifrad maana yake una hij faqat, yani haji basi unafanya, na time unafanya ihram unasema labbaika bil hajj, na yani wewe utafanya haji bila umra, ndo maana yake hivi. Na ukitaka umra baada kumaliza haji yako, ishaisha haji yako, ushaimaliza, ndo kama unatamani kufanya umra utatoka nje ya Makka utaenda kufanya ihram katika al-hil, unahrimu kwa umra, kisha ndo utaingia tena. Lakini baada kushamaliza al-hajj inaitwa al-ifrad, kwa sababu unafanya haji basi. Kisha aina ya pili at-tamattu. Tamattu manake انه nitafanya haji na umra pamoja. Yani utaanzia umra, utaweka nia ya umra katika time ya miezi ya al-hajj, kisha ukiweka nia ya umra utaifanya umra, utasema labbaika umra, utafanya ile umra yako, na ukimaliza kufanya umra yako utakata nywele, utatahallal, utatoka katika ile al-ihram, na utakuwa siku ya 8 uko Mina, kisha utavaa ihram yako, utaweka nia ya al-hajj. Kwa hiyo hii mtu yule kama huyu ana lazima atoe achinje hadi, na inaitwa dam tamattu. Fa unachinja kama mbuzi, kama unavyoweza unachinja, na ya watu Makka wanakula. Tab kama hujapata, hauna pesa zinitosha, utafunga siku 3 katika haji na 7 ukirudi. Na hii aina ya hii alhaj Allah subhanahu wa ta'ala kaitaja katika surati al-Baqara, faman tamatta'a bil umrati ila alhajj famastaysara min alhadi faman lam yajid fasiyamu 3 ayamin fi alhajj wa 7 idha raja'tum tilka 10 kamila dhalika liman lam yakun ahluhu hadir almasjid alharam. Kwa hiyo hii aina ya pili tamattu. Kisha tunayo aina ya tatu alqiran. Alqiran unafanya haji na umra pamoja. Mniona ya kwanza ifrad, yani nafanya haji bila umra. Ya pili naanzia umra, kisha natoka katika umra naingia katika alhaj, na hii inaitwa tamattu. Na aina ya tatu alqiran, nafanya haji na umra pamoja, yani ndani ya ile ihram yangu naweka na umra, yani nitaingia katika umra na nasema katika time ya ihram nikiwa naweka nia pale nasema labbaika bilhaji wal umra. Kwa hiyo nafanya ihram ya umra, pia nafanya ihram ya alhaji na kuwa pamoja, yani unafanya umra na haji pamoja, yani unakuwa unayo tawaf mbili na unakuwa unayo sa'i, unasaa katika Safa wa Marwa mbili, na pia unachinja. Na hizi ndo anwaa ya kuhiji. Kwa Kwa hiyo kila mtu anaona vipi na dini yusur, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifanya al-ifrad. Taban ukisoma utajua kwa nini yeye kaifanya al-ifrad, ilikuwa kuna sababu. Fa hii ndo alhaj. Nishafanya mimi, nishachagua kitu gani nitahij, hal nitahij tamattu, hal nitahij ifrad, hal qiran. Kisha naingia katika nini maana al-ihram. Al-ihram manake wanaume watabadilisha nguo, watavaa al-ihram. Na al-ihram kama mnavyojua, kama vile tauro mbili, moja inakuwa chini na stiri na moja inakuwa juu, na wanawake inakuwa mamnuu wafunike uso zao, na anaweza yeye kwa rangi yoyote au nguo yoyote, abaya au nguo yoyote, anafanya ihram yake katika ile ile. Taban lazima iwe nguo ina sutra, nguo isiwe ni shika, nguo isiwe inaonekana, nguo ni kufunika vizuri na nywele zako zionekane, yani unakuwa unijistiri sawa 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 na hijab yako. Na pia mamnuu uweke mafuta mazuri, mamnuu utoe nywele katika al-ihram. So yani kabla al-ihram adi unaweza kufanya chochote, lakini ukishaingia katika al-ihram khalas unakatazwa. Mamnuu kukata kucha, unaruhusiwa ukoge, hata uoshe nywele adi unaruhusiwa. Na subhanallah, mamnuu pia relation baina ya mke na mke, mwanamume na mke wake. Mamnuu ukate mti, mamnuu ufanye uchukue uwinda, na mamnuu ya taban sio ya bahari, kuinda ya bahari haina neno, lakini ya nje ya bahari ya albar. Na pia mamnuu umudhi mnyama yoyote taban, ila yule mnyama kama anataka kufanyia kitu kibaya au nyoka au mathalan wadudu wabaya, haina neno. Na ukifika katika almiqat, subhanallah, kitu cha kwanza wanaume wanabadilisha nguo zao na wanavaa al-ihram na wanaanza kuhalil. Unaweka nia, unasali rak'atain lillah subhanahu wa ta'ala, unaomba rabbil alamin akusahilie haji yako, na hapa unakuwa ushaingia katika al-ihram. Nini maana al-ihram? Subhanallah, al-ihram kama nilivyokuambia ni mwanzoni inno kuna vitu ni katazo ukiwa muhrim, lakini al-ihram manake uache kila shahwa subhanallah ya nafsi, uifunge kama vile unafunga kwa kila kitu illa lillahi azza wa jalla. Akili yako isafishe kwa kila kitu illa lillahi azza wa jalla. Aliulizwa Sayyidina Abdullah ibn Abbas radhiallahu anhu inno kwa nini tunabadilisha nguo katika al-ihram na anavaa nguo ya al-ihram? Akasema Sayyidina Abdullah ibn Abbas, ona vipi walikuwa na hikma. Akasema watu wakienda kumzuru mtu rafiki au mpenzi au family, anavaa nguo nzuri, yani anatazama nguo nzuri, atazivaa nguo nzuri, nguo za fahari. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala ana kama anakuambia yule mtu anakuja katika mlango wake, hataki uwe univaa kwa nguo za fahari au za nini, walakin uvue kila kitu ya dunia, uvue kila kitu inashikilia dunia, uwe fakat kama mwenyewe anavyopenda. Ndio hivi ni kuwa unavua zile nguo za kawaida na unavaa ile ihram. Pia inakufundisha, ukiona ile ihram jamani, unaiona nyeupe vipi na vitambara viwili, yani subhanallah, inakufundisha, unaona, unadabbar, unaona hali ya bani Adam. Time anakufa anavishwa nini? Sanda, sanda, nguo haijashonwa, haina chochote, subhanallah. Na inakuacha, inakusafisha moyo, inatahirisha hizi nafsi kwa kibri na kujiona na kujisifu, subhanallah. Lianu kama hajaambiwa watu wavae, kila mtu avae anavyotaka, subhanallah, utaona manguo ya fahari, utaona. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala anataka kwambia mimi yote hii sitakuiona, nataka moyo wako. Hamna mtu mweupe au mweusi au Mwarabu au sio Mwarabu au hamna mtu bora illa kwa taqwa na al-amali salih, illa kumwogopa Rabbil alamin na al-amali salih. Na watu wote sawa sawa, hamna mmoja yule, hata mfalme akitaka kuhiji anavaa vile, hata hamna mtu bora kushinda mwenzake. Subhanallah. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia kullukum min Adam wa Adamu min turab.
Sisi wote tunatoka kwa nani? Kwa Adam alayhi salam. Na Sayyidina Adam katoka katika mchanga. Na pia ukiona kuhusu al-ihram, kwa nini tunaambiwa tuache kutia mafuta mazuri? Unaambiwa pia usimkaribie mathalan mke wako. Subhanallah, hii unaambiwa yani usikilize maneno ya Rabbil Alamin. Allah subhanahu wa ta'ala akakwambia hauwezi kumkaribu mke wako hata kwa maneno. Takhayal, hata kwa maneno, sio hata kwa mwili, lakini hata kwa maneno. Maana yake wewe abd, wewe unawacha shahwa yako na haja yako yote chini ya kwa sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala, الملك الحق الذي لا إله إلا هو وحده لا شريك له. طيب, kwa nini sikati nywele zangu? Kwa nini nisikate kucha? Kwa nini nisikate mti? Kwa nini kuinda? Hamna. Unaambiwa kwa sababu ufahamu maana ya salam, maana ya amana katika dini yetu ya Kiislamu. Subhanallah. Kwa hiyo unakaa unajizoesha aman, unajizoesha maanake hata mti inayo aman, hata wanyama wanayo aman, hata amana kwa nafsi yako. Unaona nafsi yako yenyewe hamna ruhusa khalas kukata nywele wala kukata kucha. Kwa hiyo amana hata kwa mwili wako na salama hata katika mwili wako. Subhanallah. Na pia subhanallah, ukishaingia al-ihram, kitu cha kwanza unasema labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Nini maana labbaik? Nakumbuka zamani wazee wetu walikuwa wakimuita mtu, watoto wanasema labbaik, yani anakuita na wewe unaitikia. Nasema naam, yani naam ya Allah, Allahu akbar. Mafrudhu ukianza kutaja labbaik allahumma labbaik utalia, yani utasema mimi Allah subhanahu wa ta'ala ananiita mimi, ananiita mimi katika watu wote hawa, kaniita mimi peke yangu, na mimi namuita labbaik labbaik ya rabbal alamin, labbaik allahumma labbaik, labbaik wahdak, wewe tu bas, subhanak la sharika lak, hauna ushiriki, peke yako. Inna alhamda, alhamdulillah, alhamdulillah kwa kila kitu, na kushukuru kwa neema yote kutoka kwako. Walmulk, mulki yote hii, ufalme wote huu wako, subhanak la sharika lak, Allahu akbar, subhanallah. Una talbia kama vile tuseme, yani sio kama nyimbo tunasema nashid sisi ya malhujjaj, subhanallah. Hata watoto wadogo ikiingia tu mausimu ya alhaj, manake kila saa wanaleta katika TV, watoto wote wanaita labbaik allahumma, hata wale sio mahujaj, unakaa unasema nao. Kwa hiyo yani ajib talbia hii kusema labbaik allahumma labbaik kwa kila time lazima uiseme, kwa kila hali, na wewe unisimama, na wewe unikaa, na wewe unatembea, na wewe unipanda, na wewe unataka kulala, na wewe unashuka, na wewe unapanda, na kwa kila hali na kila zamani na kila pahali, ikiingia usiku, ikiingia mchana, usiku kabisa, yote, na ukiwa pamoja na marafiki, na ukiwa peke yako, na ukisimama, na ukikaa, na ukipanda, na subhanallah, na kila baada ya sala sema labbaik allahumma labbaik. Na ukiona kitu unikipenda, subhanallah, sema labbaik, innal aisha aishu al-akhirah. Labbaik yani hamna maisha kama maisha ya akhira, kama vile Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anasema. Na maksud pia katika talbia unaonesha inno mimi abd liman lillah subhanahu wa ta'ala. Unaonesha pia inno mimi naishi kama vile Rabbil alamin alivyoniambia, namsikiliza maneno yake na fata kwa kila amri kanambia, na nawacha kila kitu kanikataza. Na pia subhanallah talbia kama vile Sayyidina Ibrahim alayhi salam, waadhin fi nnasi bilhajj, Allah kamwambia adhin, nasema waita watu kwa haji na wewe uniitike. Allahu akbar. Wallahi yani mtu kama unasema labbaik allahumma labbaik, lazima ulie, lazima uhisi maana ile mimi ben watu wote mashariki na magharibi, dunia nzima, Allah ananichagua mimi. Ya Allah, labbaik allahumma labbaik. Kisha nakuja Katika kwanza safari nikishawaga watu wangu, nishaisema katika ile darsi, na mimi niko katika ndege, ushachukua al-ihram, sema tu labbaik allahumma labbaik labbaik. Masahaba walikuwa paka sauti zao zinakauka, wanasema labbaik allahumma labbaik. Na useme tasbih, useme al-istighfar, ulimi wako daiman unadhkuru Allah, umsalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, omba katika ndege au katika gari na wewe unaenda, inna Allah subhanahu wa ta'ala kustajib, akujalie safari yako sahel, akujalie haji yako isahilike, mambo yako yote yaende mapesi, akujalie wewe haji maqbul na dhamb maghfur. Na afdal anwa'i alhajj, hamna haji bora kama yule anasema daiman labbaik allahumma labbaik daiman. Hii ndio afdal ya anwa' alhajj. Kisha alan tunifika katika Makka al-Mukarrama. Ya Allah, uniweza kuingia katika Bab Salam, sawa. Hujaweza kuingia, ingia katika mlango wowote, ingia na wewe unaiona Makka al-Mukarrama, useme dua ulivyoiona Makka, Allahumma zid hadha albayta ta'dhiman wa tashrifan wa takrima, unaiombea Makka. Kisha subhanallah, unajiombea amana katika duniani na akhira ya Rabbal alamin. Na pia inasemwa kama unaona macho yako yakidondoka katika Kaaba tu, ile dua mwenyewe unaitamani kitu unakitamani kiwe, omba pale na wewe macho yako ile ya kwanza ile pale unaiona al-Kaaba, omba dua mustajab. Unaanzia tawaf, tawaf unaanzia katika jiwe al-Hajar al-Aswad. Subhanallah, unaanzia unasema nini? Bismillah wallahu akbar walillahi alhamd, Allahumma imanan bik wa tasdiqan bikitabik wa wafaan biahdik wa tibai sunnati nabiyika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Na hii tawaf inaitwa tawaf alqudum. Na subhanallah, unakathir katika subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar, na unaomba khaira dunia wal akhirah. Unataka kusoma Qurani katika tawaf, soma. Unataka kustaghfir, unataka kusabih. Mimi nitakwambia kitu yenyewe hujaambiwa, lakini inakuacha kidogo akili yako isiende huku wala huku wala, uwe daiman moyo wako khashia. Unaweza kufanya ukaandika mwenyewe. Tawafu ya kwanza utasabih Allah subhanahu wa ta'ala. Tawafu ya pili utasema alhamdulillah, utakumbuka neema zote ile Allah kakupa uzikumbuke. Tawafu ya tatu msalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam huku kusema subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Tawafu ya nne sema asma'illahi alhusna wa sifatihi subhanallah, kisha jiombee nafsi yako kwa khaira dunya wal akhirah. Kisha tawafu ya nne wache kwa mume wako na watoto wako na mamako na babako, ndugu zako, umma ya Waislamu, yule mtu kakuomba ulimkumbuka katika pale ya tawaf, unafanya kama hii ya nchi yako, ya mauta, ya nne, ya tano, ya sita, mwenyewe ipange unavyopenda. Na tawafu ile ya mwisho ya saba, mshukuru rabbil alamin an akhir da'wahum anil hamdulillahi rabbil alamin. Mshukuru rabbil alamin na muombe Allah alqubul, na akuombee tashil, ya Rabbi akusahilie. Kisha ukishamaliza tawaf, subhanallah, una tawaf sio wewe unavotuf, unatuf sio kwa sababu ya ile nyumba, lakini wewe mwili wako unatuf pale, lakini roho yako na moyo wako iko na Rabbil alamin. Na pia nataka na wewe unatufu, unakumbuka bani Adam anatufu tofauti na saa. Unaona, tofauti na saa. Mimi natufu tofauti na saa. Juu yangu katika samaa, mbingu ya saba, kuna nyumba Allah subhanahu wa ta'ala inaitwa Baitul Ma'mur. Malaika wanatufu, yani mimi niko natufu na malaika wanatufu. Allahu akbar. Kisha dunia nzima inatufu, maana dunia nzima inazunguka, ardhi inazunguka kama mimi ninavyozunguka, jua ardhi inazunguka katika jua kama mimi ninavyozunguka, tofauti na saa. Na subhanallah, na dunia nzima hii inazunguka. Allahu akbar, na inasabih bihamdihi subhana. Nataka uwe unaifikiria hivi. Pia Subhanallah, ukiwa unatufu katika Makka, kumbuka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, labda Mungu wangu na ukanyaga pahali Mtume kakanyaga, masahaba. Kumbuka hapa walikuwa Quraish, hapa walikuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hapa Sayyidina Ibrahim alayhi salam kaijenga hii nyumba, hii Alhajar al-Aswad vipi niwekwa, yani yote kumbuka. Na kama unaweza kuibusu Alhajar al-Aswad, haya, hujaweza kwa sababu ya zahma, haidhuru, unaweza kuifanya tu na kidole, yani unaashir na kidole kama vile Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ikiwa zahma. Na Sayyidina Umar radhiallahu anhu alikuwa anasema kwa sababu wache ushirikino au katika moyo usiingie, alikuwa anasema akishika alhajar anasema mimi najua kama jiwe haifai wala haidhuru, walakin namuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anakubusu, ndo hivi mimi nakubusu. Kisha subhanallah, maana ya Alkaaba na jiwe Alhajar al-Aswad, maana yake hii ramzi ya kwa ibada ya Rabbil Alamin. Sisi hatuabudu ile majiwe wala hatuabudu wala auzu billah tuingie katika ushirikino, lakini tunafata ile Allah subhanahu wa ta'ala alituambia, tunafata sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunafata mila ya Sayyidina Ibrahim alayhi salam. Hivi maana yake mara nyingine watu wanakuuliza mathalan kama wazungu, kwa nini nyinyi wanatufikiria tunaabudu yani jiwe au ile Kaaba? Sisi hatuabudu la jiwe la Kaaba. Unamfahamisha, unamwambia kama vile mtu anaheshimu bendera ya nchi yake, hal wewe unaiabudu? La, haukubali mtu mathalan aikanyage au kubali ile heshima. Sisi tunaiheshimu kwa sababu nyumba ya Rabbil Alamin, tunaipa qudsia na respect kwa sababu hii nyumba ya Rabbil Alamin, na sisi tunamwabudu Rabbi ya ile nyumba subhanahu wa ta'ala. Subhanallah. Nikimaliza katika tawaf, nikiweza kuibusu Alhajar al-Aswad, haya, nikiweza kuishika sawa. Na subhanallah, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema wallahi la yab'athannahu Allahu yawma al-qiyama lahu aynayn yabsir bihuma wa lisan yantuq bihi wa yashhadu ala man istalamahu bihaq. Yani itakuja siku ya Kiyama hili jiwe linayo macho na inayo mdomo inasema na ulimi inashuhudia yule mtu aliyeshika kwa haki. Na pia ile pahali ya Al-Kaaba na pahali ya Al-Hajar Al-Aswad, subhanallah, anasema Sayyidina Abdullah ibn Umar inno Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alishika al-Hajar akaibusu na akaanza kulia sana. Akaja Sayyidina Umar nyuma yake akalia. Fa Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Umar, ha huna tuskabu al-abarat, yani hapa ndo almafrud unalia la ilaha illa Allah katika nyumba ya Rabbil Alamin. Nikimaliza katika tawaf naenda nyuma ya maqam ya Sayyidina Ibrahim alayhi salam. Maqam Ibrahim ile kuna alama ya miguu ya Sayyidina Ibrahim, ile mafrud nyuma yake ni sali. Taban itakuwa zahma, itakuwa zahma, nitarudi nyuma nyuma ninavyoweza. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema wattakhidhu min maqami Ibrahima musalla. Nitasali raka mbili, ya kwanza nitasoma qul ya ayuha alkafirun, ya pili nitasoma qul huwa Allahu ahad. Unaona, nasallim ibada. Subhanallah. Katika sala yangu naomba alqubul, naomba katika kitu chochote katika moyo wangu, nataka Rabbil Alamin anikubalie, nataka amri ya duniani na akhira yote nitaomba. Na subhanallah, kila raka mbili utazisali pahali popote. Na hapa sasa hivi katika maqam Ibrahim unasali ya kwanza, raka ya kwanza Al-Fatiha taban na qul ya ayuha alkafirun, na ya pili Al-Fatiha na qul huwa Allahu ahad. Maana yake taslim li amri Allah subhanahu wa ta'ala. Na nikishamaliza sala yangu raka mbili na nikamwomba Rabbil Alamin, sunna niende kunywa maji ya Zamzam. Hadithi ya Sayyidina Jabir inno namsikiliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na yeye anasema ma'u Zamzam lima shuriba lah, ma Zamzam ile unakunywa ile haja yako na yenyewe inakuwa, unikunywa amri ya duniani inakuwa, amri ya akhera inakuwa. Sayyidina Abi Dharr radhiallahu anhu anasema inno Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema wa innaha mubaraka wa innahu ta'amu tu'm, yani mtu akiwa na njaa anaweza kuishi na maji ya Zamzam. Subhanallah. Na unaweza kusema ya Allah, Kwa lugha yako hii haidhuru. Na msikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kasema inno maji ya Zamzam ina ile unainyewe, ile kitu unakinyewa kitakuwa. Na haya masahaba na zamani walikuwa wanasema hii nainywa kwa sharbati yaumi alqiyama, atashi yaumi alqiyama, ya kiu ya siku ya Kiyama. Na Sayyidina Abdullah ibn Abbas alikuwa daima anasoma akinywa maji ya Zamzam, Allahumma inni as'aluka ilman nafi'an, ilm duniani nafi', wa rizqan wasi'an, na rizqi wasi', na amalan salihan, amal ya salih, na alafia min kulli bala au min kulli da, wa shifa au shifa kwa kila maradhi na kila bala. Na unavyopenda ala hasab haja yako, na wewe unakunywa maji ya Zamzam. Taban na wewe unakunywa maji ya Zamzam uwe unaiona Alkaaba, yani usipe mgongo wako Alkaaba, sunna no, unaona na unikaa na unakunywa mara tatu au zaidi ala hasab sunna ya Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Nikimaliza hapa naenda katika Safa na Almarwa. Safa na Almarwa rukun min arkan alhajj. Na tukiona katika Safa na Almarwa, subhanallah, manake mimi naenda narudi, naenda narudi katika mlango ya Rabbil Alamin. Kama nagonga mlango, naenda nagonga mlango, narudi nagonga mlango, naenda naenda. Mimi na haja ya Rabbil Alamin, na haja kwako, na haja kwa hanani yako, na haja kwa rahma zako, na haja kwa baraka zako, na haja kwa ihsani yako ya Rabbil Alamin, na haja ya maghfira yako, na haja unisamih ya Allah. Naenda huku narudi na kuomba ya Rabbil Alamin. Omba khaira dunia wal akhirah. Kuna watu wanazungumza, kuna watu wanacheka, kuna wewe kaa te khalas, muombe Rabbil Alamin na wewe unaenda unarudi. Na maana kubwa katika Safa wal Marwa, maana hii tunajifundisha kwa Sayyida Hajar mamake Sayyidina Ismail alayhi salam, maana ya tawakkul, tawakkul ala Allah subhanahu wa ta'ala. Tawakkul vipi? Sayyida Hajar mwanamke kaachwa pale yeye na mtoto wake mdogo katika wadi haina maji, wadi haina watu, wadi haina miti, kawekwa pale. Akamuuliza, ya Ibrahim, Allah amarak bihadha, Allah subhanahu wa ta'ala kakupa amri kwa hii? Akasema Sayyidina Ibrahim akamwambia naam. Akasema idhan lan yudayana, Allah hatatupoteza. Ona tawakkul, khalas, Allah subhanahu wa ta'ala kaniwacha katika pahali kama hapa, labda watu wataogopa, labda watu watahisi, lakini kaambia nenda, khalas, Allah subhanahu wa ta'ala hata tuacha. Ndo hivi tawakkul kubwa katika moyo wake, subhanallah, mwanamke na mtoto. Oneni vipi dini yetu inampa karama mara, mwanamke inampa karama. Sisi tunamfuata nani? Tunamfuata mwanamke katika haji, subhanallah, kwenda katika Safa na Marwa Sayyida Hajar. Na naenda narudi naomba, na kila nikikaribia katika Safa au Marwa nasema inna Safa wal Marwata min sha'airillah, mpaka nimalize Safa. Naanzia kuanzia Safa naishia kuanzia Almarwa 7 mara 7. Naona vipi Sayyida Hajar kasikia amri ya Rabbil Alamin, na vipi katawakkal ala Allah subhanahu wa ta'ala. Nione mimi kila dhiki Allah atanfungulia, kila hami atanfarijia, kila karbi Allah subhanahu wa ta'ala atanjalia nitatoka na kila maradhi nitapata shifa. Na mimi namuomba ukutawakkul kama vile Sayyida Hajar alivyokuwa kamuomba. Subhanallah. Nikimaliza nasimama pale naomba dua ya inna Allah subhanahu wa ta'ala anataqabbal minni, anijalie. Kisha tunatoka kutoka huku tunaenda siku ya 8. Siku ya 8 inaitwa Yawm Thamin, inaitwa siku ya 8 Yawm Tarwiya. Nini maana tarwiya? Tarwiya maana yake mahujaji zamani walikuwa wanaileta maji katika Mina kwa sababu wanaichukua ila Arafat. Hii siku ajabu, siku ya ajabu ile. Nataka sana uikumbuke, kumbuka maneno yangu hayo. Hamna ibada yote. Yani mithal, haujaambiwa funga, hujaambiwa mathalan salli sala fulani, hata sala alfard una jami' na qasr, subhanallah. Na hamna chochote ukifanya katika ile siku ya 8. Kwa nini? Takhayali unaambiwa kesho utaenda katika mlango ya mfalme, utazungumza na mfalme, subhanallah, mfalme wa dunia. Leo vipi utakuwa? Utakaa unapanga maneno, utakaa unajisema nitasema nini, utakaa sah. Hii siku ya 8 kama vile unangoja, tuko katika kama vile reception, tunangoja. Kwa hiyo katika ile siku ya 8 usipoteze, kaa katika istighfar.
Tizama umri yako lipita, una miaka mingapi? Una miaka 40, una miaka 50, una miaka 60, 80, una miaka 20 hata. Kaa umri yako ile unipoteza katika kitu gani? Mazuri mangapi unifanya? Mshukuru Rabbil Alamin. Na mabaya mangapi uniyafanya? Unimdhulumu watu, uniwasema watu, ulikuwa unaye chuki, ulikuwa yote yakumbuke, yakumbuke ile pahali, kwa sababu kesho siku ya utaonana Rabbil Alamin, siku ya Arafa, siku kubwa kesho. Kwa hiyo astaghfirullah subhanahu wa ta'ala, usiende na wewe unibeba madhambi, usiende na wewe unibeba uchafu katika moyo wako, usiende na wewe kesho. Lazima leo ujisafishe kwa istighfar na tauba ila Allah subhanahu wa ta'ala, tauba nasuha, na umuombe Rabbil Alamin akujalie, akusahilie mambo yako, akujalie qabul katika ile siku ya 8 uko katika Mina. Tunakuja siku ya 9. Allahu akbar. Siku ya 9, siku ya Arafa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema alhaju Arafa, alhaj Arafa. Yani yule mtu hajasimama katika Arafa hana haj. Subhanallah. Haj hata siku ya Arafa hamna ibada yote jiambiwa tufanye ila ibada moja, dua, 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 kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala, kumuomba Rabbil Alamin, kumuomba na moyo zetu zinijaa khushu'. Unamuomba na wewe uninyanyua mikono yako, unamuomba na wewe mdomo wako na moyo wako, unamuomba na wewe unasema akid Rabbil Alamin atanisameh, akid atanighfiria. Usipoteze hii siku. Watu wallahi alazim, katika siku ya Arafa wanakaa wanafikiria vyakula, hii wanituletea nini, wanakaa wanafikiria dunia, wanakaa wanafikiria, wanazungumza, hawana habari. Ya Allah, hadha yawm adhim, yawm adh-dhikr, yawm ad-du'a. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema hamna dua kaisema yeye sallallahu alaihi wasallam na manabii kabla yake kama la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahu al-mulk wa lahu al-hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Khayru du'a yawm Arafa, khayr du'a yawm Arafa, wa khayru ma qultu ana wan nabiyyun min qabli la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahu al-mulk wa lahu al-hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Siku ya Arafa lazima ujipange, unawe daftari, andika, andika kila kitu, kwa sababu usibabaike hii siku, siku ya Arafa. Kumbuka kwanza, kama toka siku ya kwanza Dhulhijja anza soma Qurani juzu 3.5. Siku ya Arafa ikhtimu, uache ile juzu ya amma katika siku ya Arafa, ikhtimu, soma khitm ya Qurani Karim na khtimu. Ukimaliza khitma, se astaghfir mara 100 au mara 1000, sema subhanallah mara 100 au mara 1000 hata. Manake toka utoke kutoka Mina mpaka ufike Arafa, time uko ndani ya gari, sema labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika lak labbaik. Uko katika mabasi, mkishuka mkafika mahema, weka istighfar. Ngapi utafanya? 100, 1000, 200, weka, andika. Nitasema istighfar, nitaanzia istighfar, nitaanzia tasbih, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Nitamsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam mara 1000 na zaidi, na nitamshukuru Rabbil Alamin kwa neema zote baada khitma al-Quran, na nitasema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahu al-mulku wa lahu alhamdu wa ala kulli shay'in qadir mara 1000. Iweke, andike, na kila nikisoma dua yangu, kila nikimaliza part katika dua nasema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahu al-mulku wa lahu alhamdu wa ala kulli shay'in qadir. Dua jamani, dua naanza kwanza kumshukuru Allah, kumsabih Rabbil Alamin, kumazim Allah subhanahu wa ta'ala, kisha namshukuru Rabbil Alamin, kisha namstaghfir, kisha nasoma ismillahi al-a'zam, jina ya Rabbil Alamin al-a'zam, nasema majina yake lasmaillahi al-husna, kisha namsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kisha najianzia nafsi yangu, najiombea khaira dunya wal akhirah, sio basi duniani, la, dunia na akhira. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Nisiwe tu yote dunia, wa minan nasi man yaqulu rabbana atina wa ma lahu fil akhirati min khalaq, hana katika akhira kitu. Lakini nitasoma duniani na akhira, na katika kaburini na katika mahshar na katika kesho nikisimama Rabbil Alamin, niombe rahma, niombe almaghfira, niombe الصحة والعافية, niombe الرزق الواسع.
Niombe husni al-khatima, niombe Allah nipe nur katika moyo wangu, niombe basira, niombe ilm, niombe al-Quran al-Karim, niombe khaira dunya wal akhirah kwa nafsi yangu. Kisha naenda mama na baba, naenda mme wangu na watoto wangu, naenda ndugu zangu na dada zangu na waume zao na wake zao na watoto wao. Kisha naenda hivi kwa familia yani. Kisha naenda marafiki, yule mtu kanipa wasia. Usiwe kama watu wengine bakhil hata katika dua. Mtu anamwambia niombe, anasema nitakuombea na watu wote ya muslimina wal muslimat. La, mwambie haja yako nini, andika fulana haja yake hivi, yule anataka kuolewa, yule anataka mume, watoto, yule anataka kazi. Takhayal bani Adam, wewe Allah kubali dua yako, yule mtu afurahi maisha yote. Thawabu gani kubwa! Usiwe bakhil. Kuna watu hivi bakhil hata katika dua, mtu anamwambia yani ana hasid, anaogopa amwombee ikubaliwe dua, yule mtu asipate. Subhanallah, subhanallah, utakosa wewe subhanallah. Na Allah ni usema, andika majina ya watu, yule kakupa amana, niombee kitu fulani, niombee hivi, mwambie tamam, nitaandika jina fulana, kaniambia hivi fulani, waandike wale walikupa wasia. Ukija katika marafiki na familia wote unasema ya Rabbi mpe fulani hivi, ya Rabbi mpe fulani hivi, ya Rabbi khaira dunya wal akhirah. Na malaika wanasema na wewe ukimwombea mwenzako, na malaika wanasema amin, na wewe upate zaidi. Kwa hiyo unakaa waombee watu, waombee mautana, waombee muslimin, waombee umma ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, waombee Waislamu wale wanatabu katika nchi zao, Palestine, Suria, Yemen, wale watu wako katika jela wanitekwa Waislamu, waombee kila mtu, usimsahau mtu. Subhanallah, wallah yataqabbal. Hii siku omba inna Allah subhanahu wa ta'ala kutoa katika moto, al-itqi min an-niran. Sayyida Aisha radhiallahu anha anasema, kamuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kasema, hamna siku Allah ana i'tiq, yani anawatoa, majina yao yanafutwa katika audhu billah, katika moto, kama siku ya Arafa. Allah subhanahu wa ta'ala anawaambia malaika wake, angalieni watu wangu, ibadu wangu wanikuja wananiomba, wanikuja wanalia, wanikuja wana kila pahali ya dunia. Allah anawaambia ushidukum qad ghafartu lahum, na kushuhudieni kama shawaghfiria maghfira. Subhanallah, hamna siku Allah anaghafiria madhambi kama siku ya Arafa. Subhanallah. Na hamna mtu anakuwa kakosa ila yule mtu anadhania kama dhambi yake kubwa kushinda maghfira ya Rabbil Alamin. Hamna mtu anadhania Allah anamchukia na hampendi, yule mtu anadhani mbaya kwa Rabbil Alamin, inno anadhania hajaghfiriwa. A'udhu billah. La, weke inna Allah subhanahu wa ta'ala atanikubali, Allah atanighfiria, Allah atashusha rahma zake kwetu wote na ataturahim na atatughfiria. Na shetani siku ya Arafa anakuwa dhalili, anakuwa hakiri, anakuwa mdogo. Subhanallah. Kwa nini? Kwa sababu anaona vipi Allah subhanahu wa ta'ala anashusha rahma zake na anawaghifiria watu wake madhambi wanaifanya miaka na miaka madhambi, kwa ile dakika wanaghfiriwa yote madhambi. Ya Allah, Allahu akbar. Ndugu yangu, soma dua yako na wewe unisimama siku ya Arafa, soma dua yako na wewe unikaa, soma dua yako na wewe unasujudu, soma dua yako na wewe unalia, soma dua yako na wewe dhalili, sema ya Rabbi mi maskin, mi faqir, mi nakuja, lia lia. Ya Allah, uko katika mlango wa Rabbil Alamin, hamna kama wewe. Allah subhanahu wa ta'ala kakuita na wewe ukakubali. Allah subhanahu wa ta'ala kakujalia unikaa pale fil yaumi Arafa. Allah subhanahu wa ta'ala kakuchagua baina nas wote. Ya Allah, ya Allah, lia lia kwa kila kitu uliyafanya mabaya yote, lia kwa kila rahma unaiomba, lia kwa maghfira zake, lia inna Allah tuqabbal, lia ya Allah. Siku hii siku adhim, usipoteze kwa vitu havina maana. Kaa muombe peke yako hivi, chukua pahali hivi, kaa muombe, achana na watu, watu wanazungumza, watu nini, achana. Kama mtaomba pamoja haya, lakini jaribu kae peke yako muombe, na wewe unisimama na wewe unikaa kwa kila hali. Waqfa, waqf, wuquf ya Arafa, simama, kaa, sujudu kwa kila hali, muombe, muombe, na usinisahau fi dua yako, usinisahau.
Na Allah yatakabal minna wa minkum salih al-a'mali ya rabbil alamin. Kumbuka usipoteze hii siku, siku ya rahma, ya maghfira, ya al-itqi min an-niran. Allah yataqabbal min al-hujjaj, wote nataqabbal minna ya rabbil alamin katika hii siku. Taban yule mtu haendi kule anafunga na Allah anamghfiria. Kisha jua likianza kuzama, wanaambiwa khalas, wanatoka pale kutoka Arafa wanaenda ila Muzdalifa. Muzdalifa na nyinyi mnatoka, dhkurullah. Allah anasema dhkurullah inda mash'ar al-haram. Mash'ar al-haram yani Muzdalifa. Na nyinyi mnatoka, mtajeni Rabbil alamin, msabbih, hamidillah, mkumbuke Rabbil alamin. Subhanallah. Mnafika Muzdalifa, mnachukua mawe na mnabit katika Muzdalifa na mnasali al-maghrib na al-isha mpaka usiku, mnaondoka kisha mnaenda ila Mina. Inakuwa siku ya 10 ishaingia, na siku ya 10 ndo asab siku. Ona watu sikukuu siku ya 10 inaitwa Yawm an-Nahr, na hii afdali ayamillah. Mnaona hamna siku bora kama zile siku 10. Kisha katika zile siku 10 hamna bora na kheri kama siku ya Arafa na siku hii ya 10 na siku ya 11 na zile 11, 12, 13. Siku ya 10, siku ya 10 ukishachukua mawe yako kutoka Muzdalifa unakuja alan unatupa mawe rami aljamarat ile siku ya 10, jamrat alaqaba, kutupa mawe ya alaqaba, inaitwa alaqaba, ile inaitwa jiwe kubwa inaitwa alaqaba. Na kutupa mawe mtatupa siku tatu zote zile, zote zinaitwa ayyam at-tashriq. Utatupa jiwe alaqaba na ya katikati na ndogo, na saba kila siku unatupa kwa kila mawe unayatupa saba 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 katika hizi. Subhanallah. Na unakuwa unakaa katika Mina, lakini na sasa unavopiga ile jiwe unapiga, maana yake nini? Nampiga shetani, sah? Wewe unasema unapiga shetani, hii yenyewe ramzi, sio yani unaonesha kama mimi hamna adui wangu mkubwa kama shetani, hamna, nakataa waswasi ya shetani. Na subhanallah, ukiona wewe vipi unavyoitupa ile jiwe, unatupa mawe pale, subhanallah, unayatupa ile mawe katika ile jiwe, maana yake nini? Hal kweli yule shetani yuko pale? La, Allah subhanahu wa ta'ala anakufahamisha kama wewe unakataa yule shetani. Subhanallah, hautaki mimi nasikiliza amri ya Rabbil alamin. Allah kaniambia nitupe hapa mawe kwa amri yake na mimi nasikiliza. Fa shetani anakuwa na apendezewi, subhanallah. Na ukiona al-Kaaba inayo hajar al-aswad, jiwe katika al-hajar al-aswad, na al-Kaaba yenyewe mawe, lakini tunaipenda, tunaikadis, tunaiheshimu, tunayo mapenzi. Na hapa tunavotupa mawe tunayatupa pia katika jiwe, lakini tunaichukia. Kwa hiyo ya kwanza imani na mapenzi, ya pili inakupa ramz ya shetani na waswasi wa shetani. Kwa hiyo ndio hivi tunaipiga. Mnaona vipi? Na pia kutupa jiwe na unakumbusha story ya Sayyidina Ibrahim alayhi salam na mkewe Sayyida Hajar na mtoto wake alivyotaka kumchinja mtoto wake, ikaje shetani akampa waswasi, akamtupa, akampiga na jiwe. Fahii yote si tunafata alhaji yote kwa hii familia ya Sayyidina Ibrahim na mke wake Sayyida Hajar na mtoto wake Sayyidina Ismail alayhi salam. Kisha subhanallah, nikimaliza kutupa mawe naenda tawaf al-ifadha. Tawaf al-ifadha fard, lazima inakuwa siku ile ya 10. Hii siku yani nakwambia ni kwa haji inakuwa siku, maanake hujalala siku ya Arafa nzima, na ile siku ya 10 lazima ufanye vitu muhimu, kutupa mawe ile jamrat al-aqaba na kutuf tawaf al-ifadha. Unarudi Makka unafanya tawaf al-ifadha na kukata nywele ya upunguze ya una kwa wanaume yani wananyoa, na al-afdal taban kunyoa, laana Rasul sallallahu alayhi wasallam kawaombea mara tatu na wale wanipunguza mara moja. Fa subhanallah, na kukata nywele na kupunguza manake nini? Manake subhanallah inna khalas nshatahirika wa madhambi shasafishika. Subhanallah, sasa vile vitu vilikuwa havifai nivifanye, naweza kuvifanya. Na ya mwisho nitakaa katika Mina Mabit, nitalala katika Mina katika zile siku tatu, 11 na 12 na 13. Lakini kama faman taajala fi yawmain, yani siku mbili nikitaka kukaa inatosha, na yule mtu anataka kuchelewa pia haina neno. Allah subhanahu wa ta'ala. Siku ile ya 10 pia kuchinja, la yani hamna amal swa ya haji, hata yule mtu hajahiji kama kuchinja. Allahu akbar, kuchinja kwa sababu tuna qurban hii tunampa Allah subhanahu wa ta'ala hii zawadi, mazawadi yale kuchinja, subhanallah. Na mimi nafanya sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mila ya Sayyidina Ibrahim alayhi salam, na namridhisha Rabbil alamin. Na subhanallah, Rasul sallallahu alaihi wasallam anasema hamna amal Allah subhanahu wa ta'ala anaipenda katika hii siku, siku ya 10 kama kuchinja. Subhanallah, anasema zinakuja siku ya Kiyama na kucha zake na pembe zake na nywele zake na zinashuhudia, subhanallah, na damu kabla ijadondoka katika ardhi inadondoka inda Allah subhanahu wa ta'ala. Fa mfurahi, mchinje, na inawaziiwa kwa wamaskini wa Makka, na wakimaliza maskini ya Makka inapelekwa mpaka nje ya dunia wanapelekea. Nikimaliza hapa naenda kutufu tawaf alwadaa ya kumaliza hivi, nakuwa zote siku takriban nilikaa katika haji siku 6, toka siku ya 8 mpaka siku ya 13 ya Dhulhijja. Hamna kitu nakibeba katika haji, so zawadi so nini, lakini hamna kitu nakibeba katika haji kama taqwa. Watazawadu fa inna khaira zadi taqwa. Taqwa manake namwogopa Rabbil alamin. Taqwa manake nafatilisha amri yake na kitu chochote kanikataza sintakifanya. Hadhihi hiya taqwa. Taqwa manake sintapoteza time yangu, sintapoteza umri yangu kwa vitu havina haja. Subhanallah, nikikaa Makka, kama narudi nakaa Makka, kuna watu yani watakaa Makka, akikaa zaidi ya baada ya haji kisha unaweza kufanya tawaf sana, na unaweza kumaliza tawaf ukasali sana katika msikiti wa Baitillahi alharam, laana na ukatoa sadaqa sana, na ukasoma Alquran na dua kwa nafsi yako na upenzi wako na familia yako na ummati ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ukumbuka kama sala hapa kama 100,000 sala, ukisali katika msikiti wa Alharam kam sala moja kama katika mizani 100,000 sala. Allahu akbar. Kwa hiyo ongeza katika dhikri Rabbil alamin ukimaliza, na hii ukimaliza yote amal, unaona katika Allah subhanahu wa ta'ala, ukishatoka kutoka Muzdalifa, mkimaliza mnatoka mnarudi mnaenda Mina, Allah anakuambia ni mustaghfir, istighfar. Kila amali yoyote unamaliza unaambiwa istaghfir. Ukimaliza sala unaambiwa astaghfirullah thalatha, unimaliza sala yako. Na ukimaliza pia astaghfirullah, lazima ustaghfir Rabbil alamin. Subhanallah, unikosa initokea kitu sio sawa, kwa hiyo unamstaghfir Allah subhanahu wa ta'ala. Ukimaliza amali yako ya haji kama vile Allah subhanahu wa ta'ala akakwambia, na ukaenda kwa sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, insha Allah haji yako itakuwa makbul na mabrur ya Rabbil alamin, na utakabaliwa amali yako na tauba yako, na utarudi kwa wazee wako kama siku ulivyozaliwa. Allah Rasul sallallahu alaihi wasallam anasema man hajja lillah falam yarfuth, hajatukana, walam yafsiq, hajasema maneno mabaya, rajia kayaumi waladathu ummuhu, atarudi kama siku alivyozaliwa. Subhanallah. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema al-umra ila al-umra, umra paka umra, kafara lima bainahum, Allah anakusafishia madhambi mabeni yake. Wal hajj al-mabrur, haj mabrur yani haj safi, haina kubishana, haina kutukanana, haina kusema maneno yote machafu au mabaya, haina kusukumana. Alhaj mabrur laysa lahu jazaa illa aljanna, hamna jazaa kubwa kama aljanna. Kwa hiyo subhanallah, hii jihad. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliulizwa amal gani bora, akasema al-iman billahi wa rasuluhu. Akaulizwa kisha kitu gani? Akasema jihad fi sabilillah. Akaulizwa kisha kitu gani? Akasema hajjun mabrur, haj mabrur. Alama ya haji mabrur, ukirudi katika nchi yako unarudi kwa hali bora, kwa hali kushinda ile ulienda katika Haji, unarudi na wewe unikinai dunia, unarudi na wewe unaitamani akhira, unarudi unamwomba Allah subhanahu wa ta'ala akuridhie, unarudi na wewe unimpa ahdi Allah subhanahu wa ta'ala, utashika dini yake, utaenda katika akhlaq vizuri na utafanya mema na utafanya taa na utaenda kama sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba alkiram. Unahisi kama unizaliwa mpya, unahisi kama nianza kitu kipya katika maisha yako. Subhanallah, unakuwa unayo imani, unayo ihsani, unajaribu kitu chochote Allah anakipenda utakifanya, na unawacha kitu chochote, unarudi msafi tahir. Subhanallah, kwa kila dhambi usichafue sahifa yako baada ukifanya hii haji. Usipoteze haja yako kwa vitu havina maana vya dunia. Subhanallah. Na subhanallah, na pia nakupa nasiha yule mtu baada ya kusikiliza muhadhara nyingi kwa mashekhe, maulama, watu wengi, pia na kusoma vitabu kuhusu haji. Pia nataka uulize wale watu wanienda haji kabla, muulize kitu gani ni kubadilisha katika haji, kitu gani unahisi na Allah subhanahu wa ta'ala kakubalia. Sikia dua za watu, kitu gani subhanallah ilitokea mathalan siku ya Arafa, kitu gani ilitokea, sikia watu wanakuambia nini, pia upate faida, upate subhanallah. Yani fi yom Arafa hamna dua watu wanasema ila Allah kaikubali. Mimi kuna watu nawajua walikuwa wanatamani watoto, Allah kawapa. Kuna watu Allah wanatamani nyumba, Allah kawapa. Kuna watu walikuwa wanatamani familia yao, Allah kawapa. Ya kila dua. Kwa hiyo usipoteze dua yom Arafa, yom adhim sana. Omba omba Rabbil alamin, Allah atakupa. Subhanallah. Na subhanallah, ukumbuke inna Allah subhanahu wa ta'ala kakupa hii sharaf baina ya watu wote, kakujalia mgeni wake uwe subhanallah, uende nyumbani kwake na umzuru subhanallah. Kwa hiyo ihfadhi haji yako, iwe haji yako haji mabrur usai mashkur utijara lan tabur. Subhanallah. Nawaombea mahujaji wote wale wanaenda katika haji mwaka huu, waende na Allah wahifadhi na waende salim, warudi ghanimina salimin, na awajalie haji yao inisahilia na haji makbul na dham maghfur, na kila pesa wanitoa Allah wakhlif awajalie kheri na wape zaidi, na iwe haji mabrur usai mashkur utijara lan tabur, na dua zao makbul. Na msitusahau katika dua zenu mahujaji ya rabbil alamin. Na pia wale watu hawajaenda, ya Rabbi inshallah awajalie wataenda katika miaka inakuja, Allah waandikie waende katika alhaj. Wala msitusahau katika dua. Wajazakumullahu khairan jaza. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad salatan tunajina biha min jami' al-ahwali wal afat, wa taqdi lana biha jami' al-hajat, wa tutahhiruna min jami' as-sayyi'at, wa tarfa'na biha 'indaka a'la ad-darajat, wa tuballighuna aqsa al-ghayat min jami' al-khairat fi al-hayati wa ba'da al-mamat, wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman kathira, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.